Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje tena? Ni wakati mwingine ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na hii ni issue ambayo ikihusu familia moja kati ya superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, moja kati ya masuperstar ambao wameweza fanikiwa katika level ya hali juu sana, na tunazidi ona mafanikio yao bwana yamekuwa ni ya hali ya juu kwa asilimia kubwa sana. So kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikitokea hapa katikati na kuzua gumzo kweli kweli na kuweza kuacha maswali mengi sana. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana yuko na mpenzi wake ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course amekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwake na ameendelea kusababisha pia yaendelee kukua zaidi haswa kwenye kazi yake ya kimuziki ambayo yeye anapo play part ya kuweza kumfanya awe na amani, ile comfort ya hali ya juu na vitu kama hizo. So Diamond Platnumz anakuwa na uwezo mzuri sana wa kudeliver performance ya hali ya juu sana kwenye stage, lakini nje ya hapo pia kuweza kufanya vitu vyake vinakuwa vinanyooka katika level ya hali ya juu sana sana sana. So kuna jambo ambalo limeweza kutokea na hili limekuwa ni gumzo kweli kweli na kuweza kuwashangaza idadi kubwa watu. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz yupo na mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, lakini nje ya hapo pia yuko na mzazi mwenza ambaye huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady ambaye alishawahi kuwa naye katika uhusiano wa kimapenzi kipindi cha nyuma, na of course aliweza kufanikiwa pia kuweza kupata zawadi ya watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan. So miaka ya 2015 ndipo ambapo aliweza kuanzisha mahusiano kati yake yeye na Diamond Platnumz, ningemzungumzia Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, na ndipo hapo mambo yalipoweza kuanzia, na mwisho wa siku pia wakaweza kufanikiwa kupata watoto, lakini pia hawa watoto wamekuwa ni nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa Zari the Boss Lady. Lakini kuna issue ambayo imekuja ku happen hapa ambayo imeweza kutokea na kuwa ni gumzo kweli kweli. Kumbuka kwamba kumekuwa kuna mgongano mkubwa sana kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, na huu umekuwa ukitokea mara kadha wa kadha kutokana na kwamba malengo ya Zuchu ni kama vile anakuwa anapuuzwa kwa namna moja nyingine, ambayo haya bwana amekuwa akiyahitaji kwa kipindi cha muda mrefu yaweze kutimia, lakini limekuwa ni swala gumu sana kwa hivi sasa kuweza kutimia kutokana na kwamba Diamond Platnumz yuko na plani zake, lakini pia yuko na namna ambavyo anafikiria na vitu hivi ambavyo vinakuwa vinakuja mezani kwake, basi inakuwa ni ngumu sana kuweza kuvichukulia kutokana na kwamba tayari kwanza yeye mwenyewe yuko na familia yake ambao ameweza kuwapata na mzazi mwenza ambaye si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, ambao pale ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia vivyo hivyo kwa Tanasha Donna ambako huku pia nako ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasib Junior. So it means kwenye swala la kuwa na watoto yeye ameshavuka hiyo stage, sasa hivi yuko kwenye swala la malezi, kuweza kuhakikisha watoto wake anapata malezi bora, anapata maisha bora, ili wasiweze kupitia maisha ambayo yeye aliweza kupitia kipindi cha way back kule ambako huko bwana maisha yake yalikuwa ni magumu sana, na tuliweza kuona pia baadhi ya picha ambazo ziliweza kupostiwa na mama yake mzazi akiitwa Sandra kwenye siku ya kuzaliwa kwake Oktoba 2, ambayo hii of course iliweza kuzua gumzo sana kwa idadi kubwa watu na wengi kuweza kujua ile asili ya Diamond Platnumz kwamba ni mtu ambaye ametokea kwenye mazingira aina gani, na miaka 2009 ndio ambayo alianza kuwa active katika engo ya music mpaka hivi sasa akiwa na miaka 15 na ametimiza miaka 35 siku ya Oktoba 2. So issue hizi zimechukua nafasi kubwa sana na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu, lakini ugomvi ambao umekuwa ni mkubwa sana ambao umeweza kutokea kati ya hawa watu ni kutokana na kwamba Zuchu amekuwa akimhitaji Diamond Platnumz aweze kumtimizia ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo kuweza kupata watoto, lakini nje ya hapo pia kuweza kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz bwana anamfanyia surprise kubwa kuweza kumuoa, kwa sababu hilo ni swala kubwa sana kwake na amekuwa akiliwishi liweze kutokea kwa namna moja au nyingine, lakini ilikuwa ni swala gumu kwa kiasi kikubwa sana, limeweza kuwa linamchukua muda sana Diamond Platnumz kuweza kutoa majibu ambayo yako exactly katika mstari ambao umeweza kunyooka, na ni swala ambalo of course nazidi kumfanya pia Diamond Platnumz aendelee kuingia kwenye quarrels kubwa sana na Zuchu, kwa sababu Zuchu anaamini kwamba huenda Diamond Platnumz bwana hahitaji kuweza kumtimizia hiyo ndoto yake, yupo katika minsi ya kutaka kumchezea na kuweza kumtumia na mwisho siku kuweza kumwacha na vitu kama hivyo. So ni swala ambalo of course linaenda kuchukua nafasi kubwa sana na kuzidi kuendelea kumshtua kwa kiasi kikubwa cha hali ya juu sana Zuchu pindi ambapo anakuwa anaona Diamond Platnumz anazidi kuloki na familia yake katika level ya hali ya juu. So hichi ambacho kimezidi kuendelea hapa ndicho ambacho kimeleta ugomvi mkubwa sana kati ya Zuchu na Zari the Boss Lady, ambacho of course kimeweza kumfanya Zari the Boss Lady bwana kutuma ujumbe mzito sana kwa Zuchu, lakini pia na kwa Diamond Platnumz kwa pamoja, kwa sababu hawa watu wako na ukaribu mkubwa zaidi kuzidi yeye ambaye yuko kipande cha South Africa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo inachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana inaiangalia hii issue katika namna ambayo imekuwa ni tofauti sana, especially kwamba Zari the Boss Lady amefanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz zawadi ya watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini kwa upande wa Zuchu na Diamond Platnumz bado hajaweza kufanikiwa kuweza kumpatia zawadi yote Diamond Platnumz, so especially ya mtoto na vitu kama hivyo. Ni swala ambalo limekuwa gumu sana, na pindi ambapo chanzo hichi kimetokana na ugomvi ambao, kumbuka Diamond Platnumz yupo Zimbabwe muda huu kwenye show yake kubwa ambayo anaenda kuiperform huko, lakini nje ya hapo bwana tutaweza kuona Zari the Boss Lady akiwa na familia yake kipande cha South Africa akidai kwamba anajiandaa kutaka kwenda kesho yake Zimbabwe, ambayo ilikuwa ndio siku ya jana, kutaka kufika Zimbabwe. So akiwa na mtoto wake Tiffah, tumeweza kuona akizungumzia hiyo taarifa, na mwisho wa siku tumeweza kuona akiwepo airport kwamba ametoka South Africa amekuja kutua hapa Tanzania kuweza kwenda nao kipande cha Zimbabwe kwenye show hiyo kubwa anaenda kuifanya. So ni swala ambalo limechukua nafasi kubwa sana na kuweza kuwashangaza watu wengi, kwa sababu Zuchu hajaweza kupendezwa na hichi kitu pindi ambapo anazidi kuona watu hawa wanakuwa karibu wakati yeye akihitaji mtoto kwa Diamond Platnumz, inakuwa ni swala ambalo ni gumu sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, sababu New Trending for better info.